Nilichoamrishwa na Allah kufanya.
Haya bwana, we inuka tu hapo usimame. Hmm? Uchulo unaufanya kwa sababu kitu kimeshafanywa, Mwenyezi Mungu kakabariki binti yetu, mambo yameisha salama, ni kusema alhamdulillah.
Mnajua sikutegemea kama mtanibeba na ukubwa wangu huu, mbali ya tofauti zenu na mdogo wangu, lakini hamjanitupa mwenyewe kutua mzigo wa bega wala shemeji. Allah atakuwezesha kwa hili jamani.
Unaongea kupitiliza sasa na yeye dada Moshi. Lawama zangu tu, sio zao wala zake. Watoto wangu mimi wameharibikia humu ndani mwake, halafu leo hii bado mnanitisha mzigo wa lawama tu. Sio kweli jamani. Ah.
Kelele Aisha, nani kakwambia utie neno hapa?
Tena kelele haswa kabla hatujamtokea.
Tulieni nyie madebe matupu. Ndoa imewauma eh? Na bado mtaumia sana sasa. Mchicha chooni nyie mnachuma naso wajua. Na bado mtachuna sana kwa baba yenu katika banda bovu. Wajinga nyie. Mbwa kabisa.
Cholo, umelewa? Ama kweli nyani haoni mgongo wake eh? Wewe si umemcheka babako juzi hapa mlevi, leo unafanya nini wewe? Sio ulevi vile vile?
Yaani bibi bwana. Ah.
Bwege mkubwa wewe.
Haya kazi imesikia hiyo? Cholo kalewa.
Atakosa kulewa naye kasalitiwa.
Dada Moshi, utanikuta nje mimi. Naona mnanichanganya tu hapa.
Shemeji.